Naam.
Mwalimu, swala hili la watu kufa katika wakati wakigombania mafuta ya upako kwa Mtume Mwamposa, ambapo watu wengi sana wanalihusisha na Mwamposa kutoa kafara.
Mhm. Yes. Mm. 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 Mm.
Swala hili unalizungumziaje mwalimu?
Mhm. Ni kweli kama unavyosema, watu wengi wanadhani kwamba labda Mwamposa ametoa kafara kwa ajili labda mambo yake yaweze kwenda. Mimi kama mimi siamini swala la namna hiyo, isipokuwa ndo ule usemi wa Kiswahili unaosema kwamba asiyesikia la mkuu huvunjika guu.
Ndio.
Kwa nini naongea hivyo? Kwa sababu nabii mkuu Tanzania Mheshimiwa Dr. Jodevi amekuwa akikemea sana mambo ya visaidizi.
Visaidizi.
Yes, mambo ya visaidizi, mafuta ya upako, sijui fagio la upako, sijui chumvi ya upako, sijui keki za upako, vitu kama hivyo.
Keki. Ndio.
Sijui pilipili ya upako, sijui mpaka sasa hivi kuna chupi za upako. Niliona moja hiyo hata kwenye magazeti ilitoka, alafu hapa mbele imewekwa picha ya mtumishi na unaambiwa ni chupi ya upako, kwamba ukivaa basi ndoa yako kama ilikuwa inasumbua inakaa vizuri.
Ndio. Inakaa sawa.
Lakini ni kwa sababu ya kuto kusikiliza kwamba mkuu anaongea nini. Umeona, nabii mkuu si alikataza? Umeona, na siku zote amedumu kukataza mambo ya namna hiyo, kwamba inakuwaje wewe unaenda yani kwa nini unatumia visaidizi? Nguvu ya Mungu haisaidiwi. Nguvu ya Mungu iko ndani ya mtu. Ndio maana Yesu alipoweka mamlaka kwa watumishi wake alisema hivi, aliwaambia kwamba nimewapa mamlaka mbinguni na duniani, lolote mtakalolifunga duniani litakuwa limefungwa na mbinguni. Lakini hakumention kwamba kuwe na mafuta ya upako na nini. Sasa ndio kitu cha namna hiyo. Sasa umeona kwamba jinsi watu wanavyong'ang'ania pale kwenda kukanyaga yale mafuta, ikatokea wamekufa. Umeona? Na hili linatupa shida sisi kama watumishi au kama wote wa Kristo tunaoamini katika Yesu Kristo, linatupa shida kwa sababu yule na yeye ni sehemu ya mwili wa Kristo. Akiumia yule, ni mwili mzima umeumia. Nafikiri unanielewa.
Kuelewa vizuri.
Sasa kwa sababu ya kuto kufuata maelekezo ya hivi nabii mkuu anavyokataza watu kwamba wasifanye hivyo, na matokeo yake ni hayo. Lakini Bwana Deo, tangu mwanzo, tangu zamani kwenye Biblia, ukiangalia ndani ya Biblia manabii ndio wanaotoa mwongozo kwa huduma zingine wafanye nini. Umeona? Ndio maana unaweza ukaona nabii Yeremia anasema ole wa wachungaji. Unamuona nabii Ezekieli pale Ezekieli 38 anasema ole wa wachungaji wabaya. Kwa nini? Kwa sababu wanataka waoperate vile serikali tukufu ya ufalme wa Mungu inavyotaka. Kwa hiyo swala la kwamba ni Freemason ndio wamemwambia Mwamposa atoe kafara, I don't believe hiyo. Hiyo siiamini. Lakini sasa bado itakuja tu na watu bado wataongea, hauwezi ukawazuia watu kuongea. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu ya kutokufuata maelekezo. Yeah.
Kwa shida maelekezo.
Ndiyo maelekezo, kwa sababu nabii mkuu ametoaga maelekezo kwamba haifai watumishi wa Mungu tutumie visaidizi. Umeona? Kwa sababu kilichoenda pale kufanyika ni visaidizi, ni yale mafuta watu wakienda kuenda kukanyaga, ndio hiyo instance ikatokea namna hiyo.
Okay, sawa sawa.
Yeah, yeah.
Basi mimi nikushukuru sana mwalimu.
Asante sana Bwana Deo.
Naam, asante sana.
Asante.
Naam.
Naam. Yeah.